Ambapo vijana wanapoimbia, mimi ni mwalimu wao. Sema amina. Sio mwalimu wa nyimbo, ila ni mwalimu wa kanisa. Tangu asubuhi tulikuwa kwenye ibada na tumeshaongea maneno mengi, na naamini vijana wetu wamekwisha kuelewa. Na mimi naendelea kumshukuru Tryphon kwamba alinipa mwaliko niwepo, na mimi nimekuja. Sema amina kubwa. Bado tunaendelea kusema ujumbe wa neno la Mungu katika Zaburi ile ya 22 na mstari ule wa 16. Anasema hivi: mwanamke mwenye adabu anaheshimiwa na watu wote. Mwanamke mwenye adabu anaheshimiwa na watu wote. Na sisi hapa tupo kwa ajili ya kusema na mwanamke mwenzetu Edita ya kwamba Biblia inasema ya kwamba mwanamke yeyote ambaye ana adabu mitaani, kila mtu atamheshimu. Sema amina. Lakini ukijitoa fahamu ukawa kama mwehu, kila mmoja anakudharau. Mwangalie jirani yako mwanamke, muulize una adabu au wewe ni mwehu? Hapo ni pagumu. Sikiliza, mwanamke yeyote akiwa na adabu kwenye mji, hata mume wake anaheshimiwa. Lakini mwanamke kama hana adabu na mume wake anadharauliwa. Sikiliza, anapoenda vijiweni wanakuwa wanamwambia huyu naye ni mwanaume, huyu si mwanamke tu. Anaongozwa na mke, mawazo yake ni ya kike kike. Kwa nini? Mwanamke wake hana adabu. Nataka nikwambie Edita, ukiwa na adabu, Tryphon mahali popote anapoenda atapewa saruti. Atapewa saruti. Sikiliza wa baba, nataka niwaambie, heshima mlizo nazo tumewapa sisi wa mama. Na ndio maana hata kama ninyi ni wa baba, tukiamua kuwadhalilisha kwa watoto, watoto wanaondolea, yani wanawaondolea heshima. Mwite utakavyo mtoto. Mimi mama nisipomfunda vizuri, nikamuelekeza kwamba huyu ni baba, hata shikamoo hupewi. Toka utokako. Nisipomwambia Joyce, mimi mtoto wangu wa pili anaitwa Joyce. Nisipomwambia Joyce inuka ukamubabo baba. Sikiliza, Joyce atanyosha mikono miguu mpaka mwisho. Utakuja unafyeka miguu. Joyce huniamkii, huniamkia na kuangalia kama kidudu. Lakini mimi mama nikimwambia hebu inuka, kampokee baba, mwamkie baba. Sikiliza, hata shikamoo mnazozipata kwa watoto zinatoka kwetu. Kwani sisi si ndio tunawafundisha kuamkia? Si ndio tunawafundisha kuamkia? Na ndio maana wababa wengi wapo kwenye miji kama wakimbizi. Mwanamke ameshajitoa fahamu, hasikii cha nini wala cha nini. Utasema ujuavyo, anakuangalia kuanzia kwenye vidole vyako vya miguu mpaka kwenye kichwa, alafu anakuambia nakupotezea tu. Na ndio maana mke wako hata ukimwambia bwana nenda sokoni, alafu uwahi kurudi, ukimwambia njoo saa 12, mwanamke asiye na adabu anaongeza masaa mengine, anafika saa 4 na haumpeleki popote. Sema amina. Sema amina. Ndio maana Biblia imesema Mungu alijua ya kwamba mwanamke akijiheshimu, familia yote inapata heshima. Mwanamke akijiheshimu, nabaza gutanga mwakeye, balaza gutanga mwakeye. Ulifikiri unafikiri wanaopita hapo bwana, wewe ni mama nani? Mama nani? Mama Belina. Wanaopita pale wana yenyi na Belina wala yesaho. Baka mangu esa Belina. Maholo maholo nyina Belina muvyusa maholo ka. Baka mangu maholo ese Belina muvyusa maholo. Kwanza mtu akimuuliza yese Belina wala, tunaweka viulizo. Huyu anamuuliza se Belina mwalaya anamtakia nini? Sema amina. Mwanamke mwenye adabu, sikiliza, na watoto wanakuwa na adabu. Mwanamke akijiheshimu mpaka kanisani anatulia. Angalia vi wanawake vinavyokaa makanisani. Vyenyewe tu kuja kusimbagiza bana mwikanisa. Ndaona wisana sawa.
Tatu. Ndicho anachotoka nacho kanisani. Somo la kwanza lilikuwaje? Hajui. Aliyehubiri yaani yule mwanamke ekai umusi bagabo ekai haya umusi bagabo ekai amehubiri nini? Kwenda kuangalia vitenge vya watu wamevaaje? Kwenda kuangalia wanaume wa watu wamefungaje mikanda. Ukome kwa jina la nani? Si ukaangalia wa kwako, unawaangalia wanaume wa watu kwa nini sasa? Sema amina. Sema amina. Na kuna watu ambao wapo wamefanywa kuwa maajenti kuvuruga ndoa za watu. Uwe na adabu, sikiliza, ukiwa na adabu ntakilosombo katisi wawe. Maana mwanaume kwanza atakuamini. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Mithali sura ya 30 anasema mwanamke mwenye hekima kima chake cha pita ni mke mwema, moyo wa mume wake unamwamini. Wamama ni wakina nani wanaaminiwa na waume zao? Leo hata pesa upewi, unaomba hela ya chumvi mpaka baba aende chooni atoe 200 aje akutupie hapo. Kwa nini? Hauna uaminifu. Mimi ninasema na Edita, naomba uwe na adabu. Ukiwa na adabu na mama mkwe wako anakuamini. Ukiwa na adabu, mama mkwe wako ni mama yako. Wengine hawana adabu, wa mama zao ni wale waliowaacha nyumbani kwao kabla nzwiri. Ila akija kwa mume anasema na mume wake yafashe na muntungu nyoko wawe na wavuye hango yazagombi bihalaki. Kwa hiyo wewe nyoko wawe ni yule huyu nyoko wake w'umugabo na wewe si nyoko wawe. Mbonye bisazana bya bijenge haya fyeka wewe nyoko wawe nta bijenge by'abantu. Sema amina. Sikiliza, na wababa hapa wameshatekwa. Ndio maana Mungu amesema mwanamke mwenye adabu anaheshimiwa na watu wote. Maana yake huyu mama akiwa na adabu watu wote watamfahamu mtaani, mpaka wanafika ya bagabo turaye bagabo nta mutoyi wa mukaturayo yasigaye yo na je nkagenda. Maana ameona jinsi mke wa Turai alivyo na adabu, alivyo na heshima. Mwake wengine wa mama utafikiri wameweka nondo kwenye miguu yao, hata kunyenyekea hawawezi. Unamwita mwanaume none yesegore ibiribwa birahiye rero birahiye, uligitoke uligiti uliki wabonye amazi ngayaya mwibafu ngayaya mwibafu n'ibiguru. Heshima imeshuka leo, kila mmoja ana ndevu ndani, si ndio? Baba haongei, mama ndo yuko juu, na hivi tumepewa maneno mengi. Na mimi ninamshukuru Mungu, mimi ni mhubiri, ninasema ninawapiga wa mama kwa sababu nyumba nyingi zimebomolewa na wakina mama. Unapoona baba ameshindwa kunywa maji nyumbani, atangwe kunywa maji kwa sababu ya hicho kimwanamke kilingishirira. Na unapoona mtu anaanza kutangatanga anaenda huko na kule, kosa ni la mwanamke. Asubuhi nimesema, Biblia imesema katika Mithali sura 4 ya 14 mstari wa kwanza, mwana hawezi wakafaulu kwa sababu anayetia akili ndani ya mtoto ni mama. Baba anaamka asubuhi anaondoka kwenda huko kabla nzwiri, anashinda huko, anakuta watoto wameshalala. Wewe mama ndio umeshinda na hao watoto, unafikiri hizo tabia walizonazo watoto si za kwako? Sema amina. Angalia jirani yako, mwambie mbona umekasirika wala kugemia. Inawezekana mpaka hapa anasema none ntambala umango haya laba je wenyewe haya gamba je, kwani mimi nakujua? Nimejitokea zangu mjini, nikimaliza natimuka naenda kumuona sweetie wa kwangu. Sema amina. Sema amina. Mwanamke ndiye anayeijenga ndoa. Edita, umepewa mwanaume, mtunze kama nini, kwa sababu huyu hapa ni mtoto kwako.
Na mwanamke mwenye adabu watu wote watamheshimu, na baba mkwe atasema kwa kweli mwanangu, kuva mbone abantu baza na bageni, wewe bahali ekaye wazanyurumemeye. Kwa nini? Kwa sababu anaona mwenendo wake. Baba anapita hapo, anapiga magoti, baba mkwe anapita, sio mnatimikirana humango ni askari polisi na mtuhumiwa. Sema amina. Nisiseme mengi, lakini wamama lazima tujitambue. Wababa wameshindwa kuishi katika maisha ya amani kwa sababu yenu ninyi wamama. Na mimi ni mwanamke mwenzenu, najua tatizo na shida na udhaifu wote. Ita kesi ya baba na mama uone ibiasi bisuka kumugolagole, maana hajui kujielewa wala hajitambui. Lakini naomba niseme na ninyi wote katika Ibrania sura ile ya 13 na mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi nayo yawe safi. Msipoiheshimu ndoa yenu, hakuna atakayekuja aheshimu ndoa yenu. Mtakapofika hatua mkaiheshimu ndoa, na sisi tulioko pembeni ndoa yenu tutaziheshimu. Lakini ukashindwa kuiheshimu wewe ndoa, ukaidharau ndoa yako, lazima tukupeleke kijiweni na tutakusema sana na tutakujadili sana, na vibaka watakuja kwa sababu umeshindwa kuiheshimu ndoa yako. Ukishindwa kuheshimu ndoa yako, hawakulesha balalenga. Sema amina. Sema amina. Maana wanajua shida ulio